Ndani ya Kaskazinimix. Ya angalia tayari kabla Kaskazinimix hujaingia, yani umepoteza chaneli zote. Ogopa Kaskazinimix. Aga shang dunda anganda andindingindinginda shamunda unda angandangindingundo.
Ya tumepiga hatua tena Kaskazinimix. Kama kawaida yetu, ni watu wa kupiga hatua, ni watu wa kuwasogelea watu ambao wanawahitaji, watu wenye uhitaji wa kufahamu vitu. So leo tumeamua kumtembelea mzee wetu, kipenzi chetu, mwanaharakati ambaye amepambana kuipambania kazi kubwa ambayo mpaka sasa hivi tunaenda kuizungumza naye, au sio? Sio mwingine ni mzee Abdul, au sio? Tumekuja hapa maeneo ya Kagera kuja kupiga naye story babake na Queen Darleen, au sio? Tutaenda kuzungumza vingi sana kwa sababu sasa hivi umepita kama mwaka hivi hatujawahi kuzungumza naye. So Kaskazinimix tukaona sio kesi, sio mbaya, tuje tuzungumze naye tufahamu vitu vingi sana kutoka mwaka juzi mpaka leo hii, maana ni mwaka mmoja hatujazungumza naye. So hii ni bonge la exclusive kwa sababu hajawahi kufanya interview yoyote. Tunataka tufahamu maendeleo ya afya yake, tunataka tufahamu vitu vingi kutoka kwake. So mbele ya kamera yako tuko na mzee Abdul, babake na Queen Darleen. Mengi yamezungumzika leo, tunaenda kuyasanua. So kaa kwenye Tinga nambari moja online TV ya Kaskazinimix. Pia kwa hichi atakachokizungumza usiache kucomment basi, au sio? Kwa sababu comment yako ndio itakuwa sehemu nzuri sana kwenye hii story yetu. Babu, mambo vipi?
Ya, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana za kazi.
Safi za siku.
Ya, niko okay, niko okay, ndo narudi katika media, narudi taratibu, niko okay, namshukuru Mungu.
Okay, kuna moja interview yako ulishawahi kusema kwamba unahitaji kuzungumza na media yoyote, umekanseli na unataka kuangalia upepo mwingine kwenye upande mwingine, lakini leo hii ukaona hapana, vijana wangu wamekuja kunitembelea, wamekuja kunisalimu, ngoja nijaribu kuwasikiliza mambo mawili matatu. Kwanza Babu Tifa, kwa nini uliamua kusema hutaki interview yoyote?
Nimeshamaliza, ila tu nataka natoa wasiwasi, watu wananifuatilia mambo ya kusema mimi nimenyongwa au kitu kile kinachotokea kwangu mimi katika vitu ambavyo vya simu. Naomba namba zangu unazo, niulize, usipate pressure. Ni vitu ambavyo vya kukuza watu wanataka kuingiza pesa, kiingia channel umeliwa. Siwezi nikafanya kitu kama hicho, siwezi nikajinyonga. Mimi mtu wa kistaa, najielewa mwenyewe na kitu gani kinachofanyika. Mapito kama mapito, kisicho kwa riziki hakiliki. Vitu vya kawaida ni maisha tu. Nasema kwamba tuwe pamoja, nawapenda sana Watanzania na watu wa nje ambao wananipa sapota kubwa, na mpaka sasa hivi sina mengi ya kuongea, nasema nashukuru sana. Napenda sana sapota na kupendeni sana wanangu wa ndani na wa nje. Mimi ndo baba yenu, vitu vya kawaida leo tunavyo, kesho nitaviacha. Yote mapito. Nakupendeni sana, nakupendeni sana, nakupendeni sana.
Okay, mzee Abduli, tuzungumzie sasa kwenye swala zima. Tunakumbuka mwaka juzi ulituambia kuna mtoto wako yuko nje. Tulikuwa tumeona pia alikuja hapa kuja kukupa support ya afya yako ya miguu na vitu vinginevyo. Sasa Watanzania walikuwa wanataka kufahamu kwa sasa hivi afya yako inaendeleaje? Je, na yule mtoto wako bado support anaendelea kuitoa?
I don't know, automatically siwezi nikaongea kiundani zaidi, mimi bado naumwa, wamenifelisha kifamilia. Nilikuwa najua kwamba nakwenda na familia, kumbe sikujua kiundani. Yes, Zubeda ni mtu wangu, Zubeda supporter. Kuna wanangu wengine wapo Marekani, kina Shatika, kina Mwarami, ya nitakuwa nao pamoja. Wako wengi tu kwenye election wajitokeza kwa mimi kama baba yangu. Na vitu vya kawaida, na binadamu lazima ufe, hamna kipengele zaidi, lazima ufe. Ni vitu vya kawaida, vitu ambavyo vinavyoeleweka, lazima ufe na lazima utakufa popote. Kikubwa ibada, hujui unapoenda unaenda kufanya nini. Kwa kudra za Allah, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, hujui unapoenda unaenda kufanya nini. Unaanza maisha mapya, unaanza kudra mpya. Basi Mwenyezi Mungu, Mungu abaki kama Mungu. Ila tu napenda tuwe pamoja, napenda tusitolane mambo ya ajabu, tusifanye mambo. Mimi nikitembea sasa hivi watu wanatoa vidole, watu wanakuwa wanaonyesha vidole, watu wanakuwa hawanielewi. Kuna wengine ya mimi naomba tu twende pamoja, ni maisha. Mama kama mama, wewe hata mwenyewe unaweza ukazaa kama mtoto wako akakukana, Naweza kataa baba na ilikuwa ngumu sana, lakini Mwenyezi Mungu atanitia ntilie wepesi nifanye shughuli zangu. Yaani sijapenda kuongea, lakini nasema siongei tena, ni kuongea tena siongei tena. Utakuja tu kunijua hali yangu kama Mwenyezi Mungu anavyonijalia, naendelea vizuri, sio mbaya kiafya. Na watu wangu, ndugu zangu, kuna kusema mimi na imani kuna watu wengine wanaona kama navaa socks, lakini imani muda sio mrefu nitavua, wataziona, waangalie kitu gani kinachoendelea katika maisha yangu. Wamenikosti sana wanangu, lakini nitoa akili kwa watu. Nimeshamaliza, sina haja ya kuongea. Nimeshamaliza kuongea.
Okay, Mzee Abduli, na mara ya mwisho nilikuwa nimesikia kuna swala nzima la music ambayo ulikuwa unaifanya na ulitoa nyimbo ilikuwa kubwa sana, ulikuwa unatua mikoani, nikikupigia simu unaniambia mwanangu niko mkoani sasa hivi nafanya show na vitu vinginevyo. Kwenye swala lako la music umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Hivyo una akili au una akili? Nishakwambia sina muda wa kuongea nchi za nyuma. Kwa hiyo bata kuongea, nishasema nimekata interview. Sasa hapo unapokuja kuongea unaponihoji unanitoa akili kama mtu mzima. Ongea machache ninayoongea, sina muda wa kuongea. Hayo narudia wewe, wengine washasema, ndio maana sitaki kuongea interview. Tena nimekuheshimia. Naona kama unazidi, sina muda huo. Kuwa na adabu kidogo.
Sawa sawa, Mzee Abduli ananiambia niwe na adabu kidogo kwa sababu kuna vitu ambavyo viko sawa kwenye moja ya mindset yake, so anakuwa kama yuko poa hivi, lakini mimi bado kwa sababu nataka Mtanzania upate vitu vingi kutoka kwake na niko naye hapa, siwezi kukunyima, bado nitaendelea kukupa kile ambacho Mtanzania unapaswa kuwa nacho kutoka kwa Mzee Abduli. Hapa pembeni tunayemuona ni moja ya mtu ambaye yuko naye Mzee Abduli na anapiga naye story mara nyingi sana kutoka hapa Kagera, naye tutaenda kuzungumza naye ili tukirudi kwa Mzee Abduli tuweze kumalizana naye. So mimi nitajaribu kukuletea moja kwa moja ndugu yetu naye uweze kujua naye ana mangapi ya kuzungumza kutoka kwa Mzee Abduli, au sio? Mambo vipi bro?
Fresh kabisa, nakuaje?
Mzima?
Mzima kabisa.
Unafahamika kwa jina gani hapa Kagera?
Nafahamika kwa jina la Ado Mnola.
Ado Nola.
Mnola.
Okay, kaka Ado, mimi leo nimeamua kumtembelea Babu Tifa kuja kufahamu mazingira yake anayoishi sasa hivi na kama hivyo tunafahamu ana ugonjwa na vitu vinginevyo, tutaka tufahamu maendeleo yake pia. Wewe ukiwa kama mtu wa karibu na Babu Tifa, unafahamu vitu gani kutoka kwa Babu Tifa ambao sasa hivi vinaendelea kwake?
Nafahamu vitu vingi na swala la ugonjwa unazungumza ni kweli, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi anaendelea fresh, tupo naye, tunapiga naye story, tunashirikiana naye katika mambo mbali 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 hapa mtaani yanayotokea, iwe furaha, iwe maafa, unashirikiana naye. Jambo ambalo mwanzo tulikuwa tulipati kwa sababu alikuwa anakaa sana ndani, lakini tunamshukuru Mungu sasa hivi anaendelea, tuko naye mtaani na maisha yanaenda kama unavyoona hivi.
Okay, ukiwa labda ni mtu ambaye unamuona sana Babu Tifa, Babu Tifa ni mtu wa aina gani labda kwako? Ni mcheshi sana, ni mtu mkorofi? Kwa sababu kila mmoja ana tabia yake. Tunataka utuambie sasa kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Bwana, kwanza na imani kama sisi wote tungejaribu kuiga tabia za Babu Tifa, basi nafikiri binadamu tungekuwa tunaheshimiana sana. Babu Tifa ni mtu ambaye anapenda kuishi vizuri na kila mtu, iwe mtoto, iwe kijana, iwe mzee, umri umeenda. Babu Tifa mtaani hapa hakuna nyumba asioingia, hakuna tukio ambalo linatokea asishiriki, iwe kuna sherehe, iwe kuna msiba. Yaani kila aina tukio ambalo linatokea Babu Tifa tupo naye. Kwa kweli ni mtu ambaye anaishi na sisi hapa mtaani vizuri mno, sijaona shida yote, tatizo lolote, japokuwa na changamoto hizo jitokeza, lakini hana tatizo lolote kwa mtaani, utaishi naye vizuri sana.
Okay, kwenye changamoto ile first time ulivyoisikia ya Mzee Nasibu, kwa sababu mimi na imani Mzee Nasibu ni mtu ambaye umesema yuko poa sana na watu tofauti. Changamoto ilivyotokea kwa mara ya kwanza kabisa ulivyoisikia, wewe uliijengea kwenye picha gani?
Binafsi ilinihuzunisha kidogo, lakini kwa sababu ndo muhusika alishaamua kutoa taarifa hiyo na kwa hauna namna, na mzazi mwenzio upande wa kike alishaamua kutoa kauli hiyo na kwa namna, lakini binafsi nilihuzunika kidogo na nilistuka kwa sababu haiwezekani kukaa kipindi chote hicho kirefu mtu upo naye baadaye uje kutoa kauli kama ile tena kwenye media. Sidhani kama hata familia kama familia walikuwa wanakaa au walikuwa na uwezo wa kuita kama familia kukaa kulimalizana na familia, sio kwenye media, kwa sababu ni kidogo kama kumvunjia mtu heshima au kumdhalilisha mtu kwa namna moja ama nyingine.
Mimi nafahamu mzee Abduli kwa sababu nimeshafika nyumbani kwake. Ni mzee ambaye ana uwezo wake, sio kwamba labda ana uwezo wa kumfuata mtu kwa sababu amuombe pesa au ana sehemu pa kulala. Ana mali zake, ana sehemu pa kupumzika pazuri. Wewe unahisi labda kwa nini labda waliamua kufika kwenye media na kuzungumza hivyo? Kwa sababu gani labda unahisi kitu gani ulikiona labda kwa mzee Abduli labda?
Mzee Abduli alinyong'onyea tu labda kwa sababu ile kama kupata fedhea fulani, lakini kama unavyosema kuhusiana na swala la kujiweza mwenyewe anajikimu, kwa sababu mwenyewe pia kama unavyoona ana mjengo wake pale kati, anajishughulisha na shughuli zake za biashara za hapa na pale, viatu, matisheti na kadhalika. Kwa hiyo kwenye swala la kipato kidogo halikumsumbua. Sema naona hali iliyomsumbua tu ile ni fedhea, yani kama udhalilishaji fulani ambao unaona ulitokea kwake yeye. Sio kitu cha kiungwana.
Okay, kama ni kijana ambao pia una wazazi, ukikiona kitendo kama kile ambacho kimefanyika kwa upande wa pili, wewe unakichukuliaje?
Mimi kwa kweli sikichukulii vizuri kwa sababu kinasononesha mara 10, yani mtu jambo kama hili litokee mapema, yani wakati mnakaa mnaanza kuwa tu kwenye familia kinatokea kitu kama hiki, lakini mnakaa maisha yanaenda vizuri tu, baadaye tena unakuja kusikia kuna 1 2 3, kwa kweli inakuwa sio nzuri sana na inaweza kumfezesha mtu. Na nashukuru kwa sababu Mzee Abduli anajielewa, amekuwa ngangari, amesimama imara, basi kama hivi unavyoona tupo naye hapa, maisha yanaenda. Lakini angekuwa mtu mwingine angeweza kufanya pia maamuzi ambayo sio mazuri au angeweza kufika mbali zaidi.
Okay, kwa kitendo cha mzee Abduli kusema sitaki sasa hivi interview yoyote, sitaki kuzungumzia kitu chochote, wewe unahisi mzee Abduli nini alikiona, au kwa nini mzee Abduli aliamua kuzungumzia kwamba sitaki interview? Aliepusha ugomvi na watu au alikuwa hataki interview kwa sababu anaweza akagombana na watu?
Kwanza Mzee Abduli kitendo cha kukataa interview kuepusha ugomvi na watu, afu pili ye mwenyewe alikuwa kipindi cha karibuni kila akifanya interview anaona kama anajisikia vibaya fulani, kama anaendelea kudhalilika fulani hivi, haswa ukimgusia hilo swali kwa kweli kwa anasononeka kidogo. Hasa hata tukikaa naye muda mwingine ukijaribu kuchomekea utani utani kitu kama hiko, basi unaweza kuona kidogo anabadilika, inabidi sasa utumie namna nyingine ya kwa sababu Mzee Abduli mcheshi, unatafuta neno la kumchekesha, basi anacheka, maisha yanaenda.
Okay, mimi sasa nataka nimalizie na wewe na swali moja ili nimalizane na mzee Abduli. Kwenye maisha kuna sehemu mbili ambazo binadamu tunapitia. Moja matatizo, pili furaha. Amini mwanzo mzee Abduli alivyokuwa yuko na mwanae kulikuwa na furaha yake. Sasa hivi na imani kwamba baada ya kutokea ile tatizo kumekuwa na huzuni. Mmekuwa ni watu wa karibu sana na mzee Abduli. Mmeona kitu gani labda kwa mzee Abduli sasa hivi kimepungua baada ya kupata hii hali ya mtoto wake kumwambia kwamba sio baba yake mzazi?
Ni kweli unavyozungumza, kwa sababu baada ya taarifa zile kutoka kuna muda tuliona kama kidogo furaha fulani ilipungua, lakini baadaye naona maisha yakaendelea kama kawaida na mpaka sasa hivi unavyoona. Ila kikubwa tu mwanae pia ni kijana mwenzetu, ni mtu mkubwa, superstar katika nchi hii, lakini kikubwa ni kwamba naye jaribu kuangalia mara mbili mbili, ajitafakari. Na imani hata kama yametokea yale, ana uwezo kukaa chini kujitafakari na maisha mengine akaendelea kama zamani, asimtupe, kwa sababu yule ni kijana anayejielewa vile vile na superstar, basi akae chini ajitathmini ili maisha yaweze kuendelea kama kawaida.
Okay, neno lolote la kumwambia msanii ambaye amefanya hicho kitendo, neno lolote kama kijana mwenzie ulikuwa unataka kumshauri nini juu ya baba yake?
Mimi cha kumshauri iwe baba mlezi, iwe baba mzazi, basi kama alikusaidia basi pambana na wewe umsaidie pale ambapo unapoweza kumsaidia, sababu sisi tuko naye huko mtaani tunaona maisha anayoishi. Basi mimi na imani wewe kijana mwenzangu, msanii mkubwa, superstar mkubwa, basi kaa chini jitathmini. Hata kama imetokea kwa baba mlezi, baba mzazi, basi kaa chini, angalia namna maisha ya kwenda ili mzee aweze kuishi furaha kama zamani, amani iwepo kama zamani. Mimi ni hilo tu kubwa.
Okay, sawa. Huyu alikuwa ni mtu wa karibu na mzee Abduli kutoka hapa Kagera. Amezungumza vingi sana. Mimi na imani pointi ambazo jamaa amezizungumza, kuna mtu mwingine kuna kitu kimemfunza kupitia haya ambayo bro amezungumza. So kama nilivyokuahidi kwamba niko maeneo ya Kagera na mzee Abdul, hapa ni mtaani ambako umeona kama hiyo gorofa hapo nyuma ndo nyumbani kwa mzee Abduli anakoishi na alikojenga. So kama tulivyokuambia tumepiga hatua Kaskazini Mix mpaka kwa mzee Abdul. Alikataa kabisa interview, na mimi ninavyokuambia nimehangaika zaidi ya masaa 3 mpaka kumshawishi mzee Abduli kufanya naye hii interview. Na kwa kuwa heshima hii ametupa, mimi sitaki nikuangushe wewe ambayo hiki ambacho ulikuwa unakikosa kwa muda mrefu kutoka kwa mzee Abduli. Usiache kudondosha komenti yako na kuweza kusema chochote kile juu ya hiki ambacho mimi na mzee Abduli tumezungumza na kaka mkubwa hapo tumezungumza naye. Kama kuna jambo lolote unataka kulijua kwa mzee Abduli, huu ndio muda sahihi wa kuweza wewe kudondosha komenti yako hapa Kaskazini Mix.
Tunaenda kufunga interview na Mzee Abduli kwa maneno mawili tu ya Mzee Abduli kutoka kwake. So Mzee Abduli, mimi nimezungumza na brother hapo, nimeambiwa Mzee Abduli sifa zake kuu ni mbili. Kwanza, Mzee Abduli ni mcheshi, pia unashiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Kwako hilo ni kweli Mzee Abduli?
Mimi naomba tushamalize. Kwanza imekuwa mentali tayari, yaani umekuta dodo kwenye embe. Shamaliza.
Una cha kuongea chochote Mzee Abduli, kwa sababu jamaa amezungumza mambo mengi sana kutoka kwako?
Sio mshamba vitu, shamaliza.
Nafahamu ushafanya interview nyingi sana Mzee Abduli za TV.
Baba shamaliza, shamaliza, shamaliza.
Ya, Mzee Abduli anazungumza kwamba ashamaliza, ameshazungumza mengi. So mi naona kama ni mwache fulani hivi, lakini bado na kitu moyoni mwangu nakihitaji akitoe Mzee Abduli, lakini naona kama ananibania fulani. So mimi nitarudi naye. Ameniambia nimpe miezi 3, kuna vitu vyake anaviweka sawa, nitarudi naye. Pia kuzungumzia afya ya Mzee Abduli kuhusiana na miguu, pia ameniahidi kwamba utakuja kufahamu mengi kutoka kwake juu ya miguu yake. Na brother hapa nadhani tutachukua namba yake ya simu, tutarudi naye pia na brother akiwepo ili tuweze kukamilisha moja ya mazungumzo. Lakini kuna kitu ambacho brother mimi nilikuwa nakisikia sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mzee Abduli kwamba Alikiba anazungumza anataka kutoa support fulani kwa brother, kwa mzee wetu Sole, kwa mzee wetu hapa. Wewe ulishawahi kukisikia, ulishawahi kumuona Alikiba kuzungukia maeneo ya Kagera?
Kiukweli Alikiba kuzungukia maeneo ya Kagera iko kitu hatujawahi kukiona, na hata mimi nimesikia na nimeona tu kwenye mitandao ya kijamii kitu kama hiko. Sina uhakika nacho, nimekisikia na nimeona pia kwenye mitandao ya kijamii, lakini sina uhakika nacho. Na swala la Alikiba kuonekana Kagera hapa sijawahi kumuona kwa kweli.
Okay, hivi kwa watu kama kumtumia mzee kama huyu kufanya biashara zao, kumposti labda amejinyonga, kumposti labda anabeba mifuko, wewe unahisi kinamjengea kitu gani yeye kwenye swala lake zima la maisha?
Kimjengei picha nzuri na sio heshima nzuri, kwa sababu naye akija kuona anakuwa anadhoofika fulani au inamdhalilisha fulani, kwa sababu pia uzuri tu ni kwamba kama nilivyosema hapo awali, Mzee Platinum hana mambo makuu, hana mambo makubwa, ni mtu wa kujimix, na ndio maana unaona tunaishi hivi. Lakini ingekuwa mzee mwingine hapa saizi nafikiri tungeweza kusikia chochote au lolote limetokea, lakini yeye anakuwa hana habari. Mara nyingi anaangalia shughuli zake, anaangalia mambo yake, anaangalia biashara zake.
Okay, mimi mpaka kumpata hapa nimepata shida sana, kama masaa 3 nimefika hapa, I mean saa 5 asubuhi, alinikatalia kabisa kufanya interview. Na heshima ambayo mimi nimeiweka kwake nimuona ni mzee ambaye mwenye msimamo sana. Tunazungumzia msimamo kwa mtu ambaye kama Alikiba, labda watu wanasema kwamba ni mtu anataka kumsaidia Mzee Abduli na vitu vinginevyo. Kwa msimamo aliokuwa nao, unahisi kuna nini kinaendelea kwa Alikiba kupitia huyu mzee? Je, anatafuta njia ya kuonekana yeye ni mwema kwa Mzee Abduli au kuna kitu gani unahisi kinaendelea?
Hakuna kitu cha ajabu sana, kwa sababu pia hata Alikiba kumsaidia mzee pia inawezekana. Sio Alikiba, mtu yote kumsaidia mzee inawezekana. Kama unaona mwenzako kimemtokea kitu fulani au tatizo fulani, wewe kwa ajili ya kumsaidia inawezekana. Ingawaje sasa litazua gumzo kubwa na mambo mengi kutokana na usawa wa Alikiba ulivyo na usawa wa mwanae ambao ulivyo, basi lazima kidogo litaleta comment nyingi, litaleta changamoto kubwa. Lakini kwa Alikiba kumsaidia mzee ni kitu ambacho kinawezekana, ni jambo la kawaida, ni jambo la heri pia.
Ya, kuna nyimbo moja ambayo imetoka, nadhani Mzee Abduli pia ameisikia. Hiyo nyimbo ameitoa msanii ambaye alikuwa kwenye timu ya mwanae Harmonize. Alizungumza kwamba baba anateseka huku mama anafurahi. Ya, ile nyimbo watu wengi ilizua mawazo mengi kwamba kumbe Mzee Abduli anateseka na vitu vinginevyo. Wewe ukiwa kama mtu wa karibu na Mzee Abduli, kuna ukweli gani ambao kwenye ile nyimbo unahisi labda Harmonize aliuona kwa Mzee Abduli, kweli Mzee Abduli anateseka, apati kile ambacho anakihitaji, au labda mtu tu alitumia nyimbo kuitunga ili mradi aweze kufika mjini?
Mimi nafikiri Harmonize aliamua kuimba ile nyimbo na nilisikia. Aliamua kuimba kutokana labda baada ya kuona mwana na baba hakuna maelewano mazuri, labda hakuna msaada aina yoyote. Nafikiri yeye ndo akaamua kutoa ile nyimbo, lakini kuhusiana na hali ya kiuchumi na hali ya kimaisha kwa Mzee Platinum iko vizuri, haina shida yoyote.
Okay, na labda neno gani labda unaweza ukaniambia la mwisho basi tufunge interview kuhusiana na mazingira mazima, wewe ukaribu wako na mzee, ili tutakaporudi tena tunabidi tukutafute tuweze kujua pia maendeleo yako wewe na ukaribu wako wewe na mzee.
Mimi neno la mwisho tu, naomba Watanzania na jamii nzima kwa ujumla tujitahidi kuishi maisha ambayo ya kusaidiana na kubebana, haswa maisha ambayo kama anaishi Mzee Abduli, right? Si kama namsifia, lakini ukweli niko naye mtaani na ni swaiba yangu, ndio maana umeona hapa kuja nimeanza kukutania naye vitu aina mbalimbali. Kwa hiyo Jitahidi kuishi kwa kupendana, kwa kunyenyekeana, kwa kusaidiana. Na ndio maana nikasema hata swala la ALIKIBA na mtu mwingine yote kutoka kumsaidia Mzee Platinum ni kitu kinawezekana na ni kitu cha kawaida sana. Ingawaje kama mfano nikitoka mimi kumsaidia Mzee Platinum kitakuwa kitu cha kawaida na inawezekana wengi wasijue, lakini akitokea mtu kama ALIKIBA na likawekwa wazi na kila mtu akajua, litakuwa na gumzo kubwa sana na litaleta changamoto kubwa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tuishi maisha ya kupendana, ya kubebana, ya kusaidiana. Mimi ndio hilo tu. Sisi kama Watanzania tupendane na tubebane na tusaidiane katika hali yoyote ile. Mimi ni hilo kubwa kwangu mimi.
Okay, brother amezungumza mengi sana kutoka hapa kipande cha Gayela. Mimi nataka nikuage kwa neno moja ambalo utatakiwa kuwa nalo muda wote. Tuishi kwa upendo na amani. Hiyo ndo kauli mbiu ambayo brother hapa ametuachia, kwa sababu hauwezi kujua kesho yako. Kama sasa hivi tuko kwenye hali ngumu kabisa ya corona. So mimi nataka nikushauri wewe Mtanzania ambao sasa hivi uko nyumbani, usiwe na hate sana na watu, kwa sababu huwezi jua kesho yako iko vipi. Mzee Abduli huyu hapa tunamwacha. Nimekupa miezi mitatu Mtanzania, nitarudi naye hapa hapa kutoka Kagera. Na
Mwage, nataka mwage.
Mimi naomba tuvae gloves, tunawe maji, ugonjwa upo, tusilete dharau, tuvae boksi gazi usoni kama kawaida, tunakufa ugonjwa huu. Tuheshimie kwamba corona ipo, tuzingatie tunavyoambiwa kwenye afya, tusilete dharau. Mungu atubariki, atupe afya, atupe uhai. Tanzania, Mungu atubariki na afya njema.
Nyama ya kangalo.
Asante.
yes, babangu amezungumza kitu cha msingi sana, na imani hata serikali inapigia kelele sana sasa hivi kupiga sanitizer ya kutosha kwenye mikono yako, barakoa iweze kuhusika vizuri sana, kwa sababu corona ipo, na sisi waandishi wa habari tumesisitizwa sana tuwasisitize watu wenye madaradala kwamba wapandishe level city, kwa sababu level city inaweza kumsaidia pia hata yule aliyesimama akipiga chafya siweze kumfikia mtu mwingine. So mimi nataka nikuache kama hivyo kwamba corona ipo, na nakushauri wewe Mtanzania sasa hivi uweze kujilinda. Mzee Abdul amezungumza vitu vya msingi sana kwamba tulia, zingatia sheria zinazotolewa na serikali, kuvaa barakoa, pia kutumia sanitizer kwa muda wowote ule, na kunawa mikono mara kwa mara kulinda afya yako na kumlinda yule ambao uko naye nyumbani, iwe mama, mtoto au sio. Kaskazini Mix tunaendelea kukupa elimu kupitia hiki ambacho kinaendelea kwenye serikali yetu na taifa letu, tuweze kuliokoa taifa letu liweze kuwa taifa kubwa kabisa dunia nzima. So ulikuwa nami mtangazaji wako wa kuitwa Dido Master AK Baba Tayan, nikiwa na Rich Cash X behind the camera. Tumetisha kama hivyo na Babu Tifa. Yeye, usisepe babu.